Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Amen. Basi leo ikiwa ni siku ya 12 katika majira haya ya Utatu Mtakatifu, na tuianze ibada hii ya asubuhi katika jina la Mungu Watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Bwana.
290 kwa 392. Siku ya Bwana ya 12 baada ya Utatu. Tutumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio la Mungu. Ee Mungu wa Mungu yake linakudumu. Bwana ndiye Mungu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Mwanzi uliopondeka hutauvunja, wala utani utokao moshi hutauzima. Na tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa ukarimu wako watu wako waaminifu wanakutumikia kwa heshima na ukweli, utujalie tupate kukutumikia wewe kwa uaminifu katika maisha haya, ili tusishindwe na makosa na kukosa ahadi zako za mbinguni. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, utusikie sasa na siku zote za maisha yetu. Amen. Amen. Mstari 35 hadi 40 na 45.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Wasalimuni katika jina la Bwana. Amen. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasema.
Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe, ona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Na
Jinsi nilivyo Bwana wanijua, sitatoka humu maana mna baraka. Naja mbele
Leo ni kutoka katika kitabu kile cha Methali mlango wa 18 mstari ule wa 20 na ule mstari wa 22. Ni mistari miwili tu katika kitabu cha Methali mlango ule wa 18 mstari ule wa 20 na ule mstari wa 21. Methali 18 mstari wa 20 na 21. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno ya Mungu anasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika somo hili leo tunapojua kwamba tumesikia kwenye matangazo kwamba kichwa cha wiki kinachotuongoza ikiwa leo ni siku ya 12 kinasema tutumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu. Tutumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu. Na katika kitabu hiki cha Methali ambacho tumekisoma ni moja ya vitabu ambavyo vilivyo na maneno ambayo yenye hekima, maneno yenye hekima na kanuni mbalimbali juu ya maisha. Tuseme tu kwamba hekima ni kanuni ya maisha ya mtu, au tunaweza kusema hekima kwa msemo mzuri, tunaweza kusema ni mambo mazuri katika maisha ya mtu. Ukisoma katika pia Methali mlango ule wa 11 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 8, maneno ya Mungu yanatuambia kwa habari ya maisha yetu, lakini pia juu ya mambo mazuri katika maisha yetu. Lakini jambo la pili, mafundisho. Tunaona jinsi ambavyo kitabu hiki kinatupa mafundisho jinsi ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na maisha mazuri yanayompendeza Mungu ni neno hili ambalo tumelitaja ni hekima, ambayo inaweza kutumika katika misemo. Hekima inatumika kutoa misemo mifupi yenye mguso mkubwa. Kwa hiyo methali, tunaposoma methali ni sentensi ndogo au mstari mmoja tu utasoma pale, lakini ina mguso mkubwa katikati ya maisha. Ndugu zangu, katika hili tuweze kuona kwamba kinyume cha hekima ni upumbavu, ni upumbavu. Katika Mithali 18 mistari hii ambayo nilisoma pia inatupa katika mambo machache, na haya nikatamani sana tunapotoka mahali hapa basi tutoke na maneno hayo. Ni kuhusu nguvu ya maneno na matokeo yake katika maisha yetu. Nguvu ya maneno na matokeo yake katika maisha yetu. Mungu ametupa ndimi, ametupa kinywa, ametupa kuongea, ametupa maneno, lakini tuone tu kwamba Mungu ameviweka hivi ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Ukivitumia vibaya ni kama mtu ambaye unaingia kwenye mtandao. Unaweza, mtandao una vitu vingi na unaweza ukaingia pale ukachagua vile ambavyo unavyotaka kutazama. Sasa kwenye mtandao kama unaangalia vitu vizuri, wewe una heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake unapotazama ni dunia nzima, ni wewe jinsi ambavyo imani yako ulivyoiweka, na ndivyo ambavyo Mungu ameweka vinywa vyetu ili viweze kusema kitu chochote. Na ndio maana utasikia vinywa vyetu vinaongea lugha mbalimbali, na huwezi kumwambia mtu kwa nini unaongea Kizungu, kwa nini unaongea Kichina, kwa nini unaongea si Kichaga au unaongea Kimeru au lugha nyingine. Ni kwa sababu kinywa kinaweza kikazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yako ndani ya uwezo wetu, lakini kumwomba Mungu aweze kutawala katika maisha yetu. Tunapompa Mungu akaingia katikati ya nafasi katika maisha yetu, yeye anatuongoza hata ndimi zetu, anatuongoza fahamu zetu, anatuongoza hata akili zetu kuweza kuyatoa maneno ambayo ni mema, ni maneno mazuri.
Kwa maneno mengine sasa tuone tu kwamba mdomo ni shamba la mazao na maneno ambao tunaweza tukasema huzaa matokeo mema au matokeo mabaya katika midomo yetu. Ndugu zangu, mstari huu tuliosoma pia unagusa habari ya tumbo la mtu hushibishwa matunda ya kinywa chake. Hapa tuone tu kwamba maneno huzaa matokeo, maanake hutoa matunda yanayoleta furaha, yanaleta amani katikati ya maisha yetu, lakini pia ndiyo yanayotupa hekima ya kweli, maanake hekima kumjua Mungu wetu. Lakini pia tunakumbushwa maneno huumba, maneno siku zote huumba. Na ukitaka vizuri katika kitabu cha Mwanzo ukisoma ule mlango wa kwanza utaona jinsi ambavyo Mungu alitumia neno akaumba ulimwengu mzima kwa neno lake. Na ndivyo ambavyo Mungu alituma neno lake katikati yetu ili lile neno likaweze kuumba. Ndio maana utaona mtu mahali pengine mtu ni mgonjwa, lakini Mungu anapotumia kinywa chako ulituma neno kwa mgonjwa na yule mgonjwa akapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia mtu anasema sisi tunatazama tu ule ugonjwa wa kawaida alikuwa na malaria akatoka, lakini neno la Mungu lina uwezo wa kugusa mifupa, linaweza kugusa mishipa, linaweza kugusa mahali ambapo pamekuwa pafupi pakawa parefu. Inaweza ikaongeza kitu katikati ya mwili, lakini inaweza ikapunguza. Mtu anaweza akawa na uvimbe, lakini ukalituma neno akawa katika nafasi yake. Nini? Ni Mungu analitumia neno lake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitambue kwamba Mungu ametupa kitu cha thamani kama tukikitumia vizuri, kama tukikitumia vizuri. Ni kama jinsi ambavyo tunavyoishi leo, Mungu ameweka vyakula vya aina mbalimbali ambavyo tunaweza tukavitumia vikatupa afya, vikaweza kutuondolea maradhi mbalimbali, vikatuongezea maisha. Lakini hapo hapo tunaweza tukavitumia vyakula vile vikatuangamiza. Tunaweza tukabadilisha kwa namna nyingine vikamkosea hata na Mungu, kama jinsi ambavyo mtu utaona anaondoka na akili zake anaenda kutengeneza mitambo ile ya mapombe yale mabaya unayajua, yale ambayo yanatengenezwa kule, yale ambayo yanachoma miili yetu, anatengeneza na baadaye anakunywa, na kweli unaona amedhoofika na anaondoka. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unavyotumia vile ambavyo ulivyoweka, ukiweza kuvitumia vizuri, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ukavitumia vizuri, wewe mtu una hekima, na ninaamini wote mna hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa kile kitu unachotaka kufanya chochote, basi muite Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kufanya au kutenda au kusema yale ambayo unataka kusema yakawe ni yale yanayoleta faida, ni yale yanayokupa mafanikio. Ndugu zangu, katika hili tuweze kuona mtu wa busara hutamka maneno ya haki na ya upendo. Ukiona mtu anatafuta jambo lolote, unaona anasema neno lake, anataka kukuambia kitu, anatafuta haki kwako, lakini upendo kwako. Lakini mahali pengine unaweza kukuta kama ni adui ameingia, shetani, yeye anakupa kuondoa haki na kuondoa upendo, ili watu wafarakane katika vile na washindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinywa vyetu vikatoa maneno yenye haki. Tafuta haki ya mtu, tafuta haki ya mtoto, tafuta haki yako, lakini pia tafuta upendo. Ukianza kutafuta upendo, utafuta upendo kati yako na jirani, kati yako na Mungu, kati yako na mazingira ambayo unayokaa, utatafuta upendo. Na ndio maana tunasema upendo usitiri wingi wa dhambi, maanake inatuondolea, utajikuta. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hebu tukumbuke katika hilo na tuweze kuona tu kwamba leo tunakukumbushwa, tumepewa mistari miwili tu ambayo inasema nasi kutuonyesha juu ya maneno ni mbegu inayobeba uhai, ambayo iliyo na uwezo, iliyo na nguvu ya kuweza kuzaa. Kama unatoa maneno ambayo yanaweza kuzaa, Basi hebu yatafuta yale mazuri. Wale wanaokwenda mashambani siku zote hujiandaa na kutafuta mbegu ambayo ndio nzuri. Ndio maana mtu atachoma, hata atatumia nauli nyingi, atatoka huko ataenda mpaka kule mjini, ataenda kununua mbegu nzuri, au ataenda kwa wakala atanunua, ni mbegu ya mahindi, ana ni ya maharage, anaichagua vizuri, anaichambua vizuri, akitegemea matokeo yake yawe ni mazuri. Tukumbuke, ukiotesha mbegu, tegemea kuonja matunda yake mwenyewe, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiotesha pale nyumbani, kama unatuma maneno mazuri, unatuma kila maeneo maneno mazuri, basi kuna siku utayaonja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anasalimia vizuri, anatoa ushauri vizuri, anahubiri, anasema maneno mazuri kila maeneo, kuna siku wema utamrudia. Lakini kuna mtu ambaye unaweza kutukana mpaka mahali pengine ukasema maneno mabaya, na wengine wanasemaga hapa mdomoni hapa kuna kama ile, si mnaweka kitu gani kule kwenye nani, kwenye viredio vile mnavyoongea vile, si mnavifahamu jamani? Unaviingiza tu hapa vinatoa matusi mengi. Tegemea kuonja, lazima hapa duniani ukipita pita tu utaonja maneno hayo yako mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hiyo Mungu anatupa tuweze kuyatoa. Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu anatusaidia kuyatoa yale maneno mazuri. Ndugu zangu, kuna mahali pengine mbegu hii inaweza, hii ya maneno inaweza ikachipua kwa muda, ikakaa muda kidogo, isiote, lakini ikaja kuota baadaye. Ukisoma hata kwenye Biblia katika Luka 8 mstari ule wa 11 inatuambia maneno yakitamkwa hubakia akilini mwa msikilizaji, kwa msikilizaji. Na hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12:36 inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Maana yake unaweza ukasema ukiwa kijana na ukakaa tu mpaka ukawa mzee, lakini kuna siku utakuja kutoa hesabu ya maneno hayo. Kwa hiyo maneno hayo inawezekana yasikutokee sasa hivi unavyoona, lakini ukawa umeotesha mbegu ambayo aidha ikakutokea hapa. Na leo tunaambiwa hata Mungu mwenyewe atatuuliza hesabu ya maneno yetu ambayo tuliyoyatoa. Mungu atusaidie kutafakari, Mungu atusaidie kuona na kujitambua hiki kitu ambacho Mungu alichotupa. Mungu ametupa viungo vingi, lakini ameweka ulimi, ulimi ambao tunahitaji kutumia. Kusoma katika Yakobo 3:6, ulimi unaonekana ni moto. Ndugu zangu wapendwa, tutumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu. Kichwa wazo kuu ambalo tulilopewa. Na tunawezaje kutumia? Jambo la kwanza, tutumie ndimi zetu kusifu, lakini pia kuabudu, kumwabudu Mungu. Kusoma ile Zaburi ya 34 mstari wa kwanza unasema kila nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Ile Zaburi ya 34 mstari ule wa kwanza inatuambia jinsi ambavyo tunahitaji kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, lakini pia tutumie ndimi zetu kuhubiri Injili ya Kristo. Ndugu zangu, tuna kazi kubwa sana katika maisha yetu kuhubiri Injili. Kuna watu ambao wanaohubiri kwa maneno na kwa matendo, hata maisha yako yanaweza yakahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye unapomuona tu anavyoishi na matendo yake, hajakwambia neno, unatamani nimuone Mungu wa mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Naombea, ninajua kama hebu tumia ulimi wako kuweza kuomba, lakini pia na kuwaombea wengine. Tuna mambo mengi ya kuombea. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo 5 mstari ule wa 16, Yakobo 5 mstari wa 16 unasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, mpate kuponywa. Lakini kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 1 anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, zifanyike kwa ajili ya watu wote. Unapokuwa unafanya maombi yako, ombea watu wote. Ndugu zangu, tunasema hata leo tuko kama jinsi tulivyo kwa sababu kuna watu ambao hawalali, wanatuombea usiku na mchana, wanaombea watumishi, wanaombea maisha ya ndoa za watu, wanaombea vijana. Hao watu hawalali. Mungu ameweka mzigo katikati yao. Inawezekana ni wewe. Basi hebu Mungu ametupa hili ili tuingie kazini tuweze kufanya. Utafakari ni uko katika upande gani? Kusudi la Mungu kwetu, Mungu aliloliweka kwako ni kusudi gani? Mungu kama amekuweka kwa ajili ya kuombea watu, ombea. Usiseme mbona mimi nafunga wiki nzima, mwezi mzima, kila siku watu wengine hawafungi. Mungu amekupa huo mzigo wewe. Ninaangalia sana wale walimu wa Sunday school wanaofundisha watoto wadogo. Utaona mwalimu anafundisha wale watoto, lakini akikaa mahali akimuona mtoto mdogo anapata au ameanguka, anakuwa kama ameugua ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amewapa watu hawa mzigo kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa hiyo omba yake, jinsi atakavyozungumza, atakavyowatunza watoto wadogo, si sasa na yule mtu ambaye uliopewa mzigo mwingine. Wewe unaweza kuwa unaomba sana, mwingine akawa anahubiri sana, mwingine akawa amebeba mizigo ya watu, nyumba za watu, mwingine amebeba kanisa. Na utaona mahali pengine hata kanisa watu wanapoingia hapo, mwingine amekaa amebeba mzigo, anabebea kwa ajili ya watumishi, anaomba. Ni kama Mungu amekupa, fanya kwa bidii. Usiangalie watu wanasema nini, angalia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikaa kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu ana kusudi na mzigo alioweka kwako. Inawezekana ukawa hivyo ukabadilisha mazingira. Pale Paulo na Sila jinsi ambavyo walivyoomba kwenye gereza, wale watu wawili, haijasema walikuwa ni watu wangapi walikuwa kwenye lile gereza likubwa lile, lakini watu wawili wakaomba, wakamsifu Mungu, milango ikafunguka. Ndugu zangu, inawezekana kuna milango iliyofunga kwenye familia yako, iliyofunga kwenye ndoa yako, hata kanisani na mahali pengine, lakini mzigo Mungu aliyokupa, simama kwa nafasi yako. Kila mmoja akisimama kwa nafasi yake, hapa ni utukufu unashuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utukufu unashuka. Utaona pale nyumbani kama umesimama kwa nafasi yako, utaona utukufu unashuka. Unaweza kusema imekuwaje? Imekuwaje? Sio imekuwaje, ni Mungu ameshuka. Tamani Mungu ashuke kwako. Ndugu zangu, hata wakija kwako watu maelfu, ni bora Mungu akashuka kuliko watu, maana watu wengi watakung'onga, watakusemea maneno mabaya, watakutafiti, watakuweka kwenye vipimo mbalimbali. Mungu hakuweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutafutia, maana anakujua yeye aliyemleta wake. Ukiotesha mche pale shambani, unatamani, unakimbia, unaweka maji, unatafuta mbolea, unaendelea kutunza. Ndivyo Mungu ambavyo asivyolala katika maisha yetu. Anakutafuta tangu asubuhi majira yote kukuona jinsi ambavyo ulivyo. Ni wewe tu unakimbia. Kwa nini unakimbia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Mungu anatualika, naomba usimame utafakari juu ya ulimi wako tu, kinywa chako tu, kinywa chako tu. Ndugu zangu, unaweza usione mbingu kwa sababu ya kinywa tu. Inawezekana umefanya kazi kubwa sana na watu wanakusifu, ni kweli. Umefanya huduma kubwa sana, lakini ulimi wako umewachoma watu wengi, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Na shetani anatumia hivyo. Inawezekana mahali pengine aliwatumia hata na wazazi, ametumia na ndugu, Wametumia marafiki zako ili umharibie Mungu, uyatoe maneno mabaya. Sasa yale maneno yote ambayo ulionenewa yamenenewa na ndugu, yamenenewa na wazazi. Wazazi wetu walitunenea mazuri, kama walitumika vibaya wakatunenea vibaya. Hebu simama, simama tu kutafakari wewe mwenyewe. Washarika, tusimame.